Asante kwa kuendelea kutufuatilia na kwa kiasi kikubwa umeendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa inayopokea na kupata taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania. Unafahamu fika kwamba ligi ya NBC inaelekea ukingoni na ligi zingine duniani zimeshakwisha kutamatika na baadhi ya ratiba pia zimeshakwisha kutoka, jezi mpya zimetangazwa, lakini hapa nyumbani bado, na tumesalia kama michezo mitano minne hivi kwa kila timu kuweza kuona namna gani ambavyo shughuli na inakwenda. Sasa panga pangua kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Viongozi wa kamati ya usajili wa Simba tayari imefikia muafaka wa majina ya nyota wa kimataifa watakaoachwa msimu ujao, huku jina la mwamba Clatous Chama likiwagawa viongozi pande mbili. Hadi kikao cha jana cha kamati hiyo cha usajili kimekubaliana kusubiri ujio wa kocha mpya kama atamhitaji au vinginevyo. Tafasiri yake ni kwamba kama hatohitajika, basi huenda jina lake likaongezwa katika orodha ya watakaoachwa na miamba hao wa soka Afrika Mashariki na Kati, Simba Sports Club. Na hii imetajwa, hii ni kutokana na baadhi ya wachezaji pia ambao tayari majina yao yametangazwa, lakini kwa kiasi kikubwa yote ambayo yanazungumzwa, wapo nyota kadhaa ambao huenda wakaachwa. Kikao kilichofanyika na viongozi wa juu wa siku ya jana tayari kimeshafanya maamuzi magumu, kikianza na wachezaji wazao walioshindwa kufanya vizuri msimu huu. Panga pangua, Simba imewaacha baadhi ya nyota huku wengine wakisubiri kutolewa kwa mkopo kwenda katika vilabu vingine. Erasto Edward Nyoni ni miongoni mwa wachezaji anayoachwa moja kwa moja. Gadiel Michael naye anaachwa moja kwa moja. Yusuf Muhilo anatolewa kwa mkopo. Jimson Mwanuke naye anatolewa kwa mkopo. Maamuzi tayari bado, protokoli tu za kutangazia umma muda wowote, tegemea taarifa hiyo kwa umma, ikiwa ni miongoni mwa taarifa ambazo zitakufikia mahala popote pale ambako wewe upo, lakini kwa kiasi kikubwa pia yakiweza kuwekwa bayana na kila kitu ambacho kitaendelea na kuchukua nafasi. Lakini pia utafahamu kwamba Jeremia Kisubi, goalkeeper ambaye alitolewa kwa mkopo kuelekea Mtibwa Sugar. Taarifa mpya kuhusu mlinda mlango wa Simba Jeremia Kisubi aliyetumikia Mtibwa kwa mkopo ni miongoni mwa nyota ambao wataachwa na Simba mwishoni mwa msimu huu. Imekuja mara baada ya kocha wa makipa wa Simba kuto kuridhishwa na mwenendo wake kwa sasa. Kisubi alisajiliwa na Simba akitokea Tanzania Prison. Sasa hakuna taarifa ya wapi ataenda, ingawa Mtibwa wanapewa nafasi kubwa ya kumbakisha klabuni hapo. Hii ni taarifa ambayo nimeona ni vyema kuweza kujuza kuhusiana na nyota wa zao ambao wanaachwa, lakini pia kuhusiana na Clatous Chama kuwa njia panda na maamuzi ambayo yamefanyika mpaka hivi sasa. Nipe maoni yako, nicheke comment yako, niandikie ujumbe wa kile ambacho nafikiri ni sahihi kwa majina haya ambayo nimekutajia kuhusu baadhi ya nyota wanatolewa kwa mkopo, lakini wengine wakiwa niweza kuachwa. Wanaoachwa wanafikiri ni sahihi, lakini wako kimataifa pia ambao na wenyewe huenda wakapewa mkono wa kwaheri, wakitajwa kina Chris Kope Mutshimba Mugalu, Bernard Morrison tayari, Kagere naye.